Pongezi hizo zimetolewa na Justin Dofu kwa niaba ya mashabiki wa klabu hiyo katika hafla ya kusherehekea ubingwa wa ligi kuu na maandalizi ya ufunguzi wa tawi la Yanga Mwamapalala.
Sherehe yetu kwa ajili ya uzinduzi wa tawi la Yanga Mwamapalala, napenda kuchukua fursa hii ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan wa awamu ya sita, anaisupport sana michezo pamoja na waziri wake Damas Ndumbaro akiwa pamoja na rais wetu wa Yanga Injinia Hersi Said. Wanafanya kazi kubwa sana kuisupport Yanga mpaka sasa Yanga ilipofikia, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu msimu unaofuata tuchukue kombe la klabu bingwa wananchi. Kwa hiyo mimi hapa nitasapoti kiasi ambacho ili tuwezeshe kueje, tuwezeshe wanachama pia tuwezeshe kufungua tawi letu la Yanga kata Mwamapalala. Mimi nitachangia kama 300,000.
Suala la kusaidia klabu ya Yanga ni jukumu la kila mmoja.
Malengo yetu hasa ni kuwa wanachama wengi ili kuisapoti Yanga yetu. Yanga ina juhudi na viongozi wazuri.
Hususan kwenye tawi letu hili la Mwamapalala, tuhamasishe na wenzetu wanaoipenda Yanga, wanaoishabikia Yanga waweze kujisajili ili kuweza kuchangia kipato kwenye klabu yetu na ipate nguvu na matumizi ya kuweza kusajili kikosi bora.
Na tukiimarisha chama chetu ndipo uimara wa kuweza kumbakiza Aziz Ki, tunaweza kumbakiza huyo mnayemwita Pacome.
Taarifa ya ufunguzi wa tawi la Yanga Mwamapalala ikatolewa.
Elektroniki. Namba 3, kufungua tawi la Yanga Mwamapalala. Namba 5, kuwa na elimu juu ya maendeleo endelevu kuhusu muhimu wa kuwa mwanachama wa Yanga katika tawi letu. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio ya wapenzi na wakereketwa wa Yanga Afrika Mwamapalala. 1, tumefanikiwa kupata zaidi ya mashabiki 120.
La pili, kwa kusema kwamba hawa Yanga wa Mwamapalala ni wapongeze walichokifanya, lakini wanafuata sisi tunachokifanya. Sisi Simba tumeanza haya mapema. Mwaka jana tulikula hivyo, wakaangalia wakafanya wao wakashindwa, lakini sasa wategemee kwamba linalokuja ni funika baba, tutaita waandishi wa mtatukuta.
Katika hatua nyingine, wametembelea katika kituo cha afya Mwamapalala na kukabidhi mafuta na sabuni kwa ajili ya wagonjwa waliolazwa.